Wakati ulioa huyo mwanamke, wewe ni mwanaume unanitazama, na hii ni tabia iliyo na wanaume wengi. Unapata ya kwamba wakati ambapo mlichumbiana, mlipendana zaidi, lakini imefika wakati huyo mama mumekaa katika ndoa, amekuzalia watoto zaidi ya wanne. Sasa hivi ukimtazama unaona ni kama amechakaa, yaani unaona ya kwamba ni kama hafai, maana kile kitu ambacho uliona ndani mwake wakati ambapo amezaa watoto wanne, ya kwamba unapata ya kwamba kile kitu kinaisha ama kinapungua. Tuseme kwa mfano uliona labda nyonyo ziko sawa, huku keria iko sawa, lakini wakati ambapo mumekaa katika ndoa na mmezaa watoto, utapata ya kwamba kile kitu ambacho ulikiona hapo mbeleni kina hakiko ama kinapungua. Na unapata ya kwamba ile upendo ambaye alikuwa amekupenda sana inafika mahali inapungua. So hii sio sababu ya wewe kama mwanaume ya kwamba kuenda kutafuta mpango wa kando. Maana ya kwamba mtu anaangalia anaona, my wife nilimuoa wakati ambapo nyonyo zilikuwa ziko hivi, saa hizi ziko hivi. Na akitembea kule nje anapatana na wale .com ya kwamba mtu bado iko vile bibi yake alikuwa mwanzo mwanzo. So unapata ya kwamba anaanza kurusha macho kule nje. Kwa hivyo nimekuja kukupa ushauri ya kwamba wewe mwanaume ambao unanitazama, huyo mwanamke ambao ulioa na ako kwa nyumba, ya kwamba mshikilie, maana huyo ndio wako. Na maandiko inasema ya kwamba ndoa ni ya watu wawili, mtu wa tatu ni kifo. Akiingia mtu wa tatu ni kifo. So the more unaenda kutafuta mpango wa kando, then inamaanisha ya kwamba hiyo ni kifo ambacho unaleta katika hiyo familia. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, ni vyema katika zile changamoto ambazo mnapitia, huenda labda mwanzo alikuwa anakuongelesha vizuri, lakini imefika wakati anaongea rudely nini, ni vyema kumkalisha chini, kumwambia hivi na hivi sipendi, ili ya kwamba muendelee kudumisha hiyo ndoa. Maana kile kitu ambacho inafaa tukumbuke ya kwamba Mungu anachukia divorce, kutengana. Na ni vyema ya kwamba tuweze kujua. Kwa hivyo hata kama unaona siku hizi hata kama ameweka mtoto kwa mgongo, anaweza rusha hizi nyonyo, mtoto ananyonya hivi, ananyonya. We mkubali ni wako. Maana pia wewe hauko vile ulikuwa. Na kuna vitu alikuwa anaona mwanzo, havioni sasa hivi, lakini anavumilia. So why is it that wewe unaona ile udhaifu ambayo imeanza kuingia kwa huyo mpenzi wako ambaye ni wa kike, na wewe kama mwanaume, mwanamke haoni hiyo udhaifu wako, anaivumilia? So ni vyema ya kwamba wewe mtazamaji wangu, ukiwa mwanaume ama ukiwa hata mwanamke, na ya kwamba hii message unaweza ipitisha kwa ndugu yako, bwana yako, na hata unaweza ngoja kama mmekaa unaweka hii clip ila isikie, na hata unaweza share, subscribe na ulike. Jina langu Wilberforce Etuku, mtoto wa Papa Etuku.